Pamoja na kwamba kwenye sekta ya tumbaku huduma za ugani zinatolewa kwa ushirikiano na makampuni ya ununuzi, msimamizi na mwangalizi wa ubora wa huduma za ugani ni Bodi ya Tumbaku. Lakini pia kwenye upande wa masoko ya tumbaku, Bodi ya Tumbaku ndiyo inaajiri wateuzi wa tumbaku ambao huwa wanateua na kuweka madaraja sokoni wakati wakulima wanauza. Hapa tumeweka mwenendo wa uzalishaji pamoja na mwenendo wa uuzaji wa tumbaku nje ya nchi. Hii ni mauzo ya nje. Baada ya kampuni kununua tumbaku kwa wakulima, wakizichakata wanavyouza nje ni hivi kama zinavyoonekana hapa, na hii ni wastani wa bei zinavyouzwa nje ya nchi. Tumeanzia kuanzia msimu wa 2013 hadi 2022/23. Hii ni kuishia Juni 30
Juni 30 ya mwaka.
ya mwaka huu 2023. Hizi ndio takwimu zinavyotuonyesha kwamba ni kiasi gani tumbaku zilisafirishwa kwenda nje ya nchi. Upande wa hapa hapa tunazungumzia ni ile tunachozalisha sisi wenyewe wakulima.
Okay, nichukue jukumu hili kuwapongeza sana bodi kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kulisimamia zao letu la tumbaku. Kama mnavyojua, ukizungumza tumbaku unazungumza Tabora.
Ni kweli.
Wengine huku bado wanajitahidi, lakini ukizungumza tumbaku unazungumza Tabora. Na ndio maana hata ukiangalia hizo figa ni kwamba mpaka kufikia wakati huo at least almost tunakuta robo tatu ya tumbaku yote imeuzwa hapa Tabora ya wakulima wa mkoa wa Tabora, pamoja na kwamba tunatambua kule Songea wanalima, Chunya na kuendelea. Kwa hiyo nitoe wito kwamba tunawaomba sana waendelee kuishauri wizara, lakini kusimamia maslahi mapana sana ya wakulima wetu ili wasivunjike moyo na kulinda utaratibu kama mlivyoonyesha hapa gredi za tumbaku kwamba mwaka huu zilipoteza zingine gredi mbili. Yote hiyo ni katika kuhakikisha kwamba hakuna kinachopotea. Lakini nyie wenyewe ni mfano mzuri kwamba mwaka huu hakuna tumbaku iliyorudishwa ambayo ni leakage. Kwa hiyo hii ni kazi nzuri ya wizara pamoja na nyie wenyewe wasimamizi kama Bodi ya Tumbaku Tanzania. Hongereni sana.
Asante sana.
Yeah.